Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninarudi kwako Yesu.
Narudi kwako Yesu.
Ninarudi kwako Yesu.
Narudi kwako Yesu.
Unipokee, ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Unipokee. Ite jina lako. Andika jina langu.
Uniumbie moyo safi, roho iliyotulia kwako, unitakase na uovu wangu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Niambie roho iliyotulia. Nitakase kwa jina la Mwana.
Amina. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya maisha ya Samueli mtoto wako ambaye ameamua kukurudia wewe. Asante kwa ajili ya kijana huyu. Asante kwa ajili ya mtoto wako Samueli. Amekuwa akiendelea na maisha yake ya utafutaji, lakini pasipo msaada wako. Na leo Bwana ameamua kurudi kwako. Nami namleta mkononi mwako Bwana, kama alivyoamua kutoka moyoni mwake Bwana, umtie nguvu yule shetani aliyekuwa pengine anamfanya yaone maisha ya utafutaji ndiyo maisha, akasahau ya kwamba kuna maisha ndani yako, kama unavyotukumbusha katika Kumbukumbu la Torati 8:11, tusimkusahau wewe Bwana tutakapokuwa tumekula na kushiba, wakati mwingine na kujenga nyumba nzuri na kulala humo na mali zetu kuongezeka, tusije tukakusahau Bwana. Lakini mtoto wako pamoja na kwamba alikuwa amekusahau, na leo tena Bwana, kwa sababu wewe unampenda, ndio maana umeamua kumkemea, na wote unaowapenda Bwana unawakemea na kuwarudi. Na mtoto wako Samueli umeamua kumrudi Bwana, ninamkabidhi mkononi mwako, umjalie na kumtetea. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, na ndio watu nao watafuta Bwana, na ndio watu ulioamua Bwana uwafuate huko waliko. Nasi tunashukuru. Samueli na kukabidhi mkononi mwa Bwana. Mungu na kushike kwa mkono wake, asikuache tena. Ukae ndani ya Yesu, utembee pamoja na yeye. Tunaomba na kuamini katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Simama kijana. Yesu na akutetee. Yesu akutetee kabisa, urudi kwa Yesu. Unanielewa? Na Jumapili, kesho ni Jumamosi. Jumapili uje na huyu dada kanisani. Sawa? Ya, uje na huyu kabisa dada kanisani.
Hapo Mama Dundu.
Nitashukuru sana. Mungu akusaidie kijana wangu. Ya, karibu vijana wenzako, tuko kanisani. Tunamwabudu Mungu
Nimetambua ya kwamba wewe ni Bwana wangu na Mwokozi wa maisha yangu.
Nimetambua ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, japokuwa nilikuwa nimerudi nyuma sababu ya shida na shughuli za dunia hii, lakini leo Bwana nimeamua tena kuja
Japokuwa nilikuwa nimerudi nyuma kwa sababu ya shida na shughuli za dunia hii, lakini leo Bwana nimeamua tena kuja mbele zako. Baba uliye mtakatifu, uliye Mungu wangu, uliye muumba wa vitu vyote, mimi ni mali yako, mimi ni mali yako.
Baba uliye Mungu wangu, uliye muumba wa vyote, mimi ni mali yako, mimi ni mali yako, umeniumba ili nikuabudu, ili nikuabudu.
Umeniumba ili nikuabudu, ili nikuabudu. Hivyo naja mbele zako, ninatubu makosa yangu na dhambi zangu zote ambazo nimekutenda katika kusema kwangu.
Hivyo naja mbele zako, ninatubu makosa yangu na dhambi zangu zote ambayo nimezitenda kusema kwangu,
Maneno yangu yamekuwa ni chukizo mbele zako.
maneno yangu yamekuwa chukizo.
Nisamehe Bwana, nisamehe Yesu, nisafishe kwa damu yako, nioshe makosa yangu.
Nisamehe Bwana, nisamehe Yesu, nisafishe kwa damu yako, nioshe makosa yangu.
Nakiri kabisa nimekukosea Bwana, nimekukosea wewe, nisamehe Bwana.
Nakiri kabisa nimekukosea Bwana, nimekukosea wewe, nisamehe Bwana.
Natubu dhambi za moyoni mwangu, dhambi ambazo ninazificha katika moyo wangu.
Natubu dhambi za moyoni mwangu, dhambi ambazo nimezificha kwa moyo wangu.
Wewe Bwana unaziona, wewe unaona makosa yangu, nisamehe Bwana.
Wewe Bwana unaziona, wewe unaona makosa yangu, nisamehe Bwana.
Nimeamua toka moyoni mwangu kurudi kwako Bwana, kurudi kwako Bwana.
Nimeamua toka moyoni mwangu kurudi kwako Bwana, kurudi kwako Bwana.
Shetani amenitumikisha, amenifunga vifungo vingi sana.
Shetani amenitumikisha, amenifunga vifungo vingi sana.
Naomba Bwana nije kwako, nifungue vifungo vyangu.
Naomba Bwana nije kwako.
yetu.
Ameamua na kuchukua uamuzi wa kurudi mbele zako Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaenda kuvunja kila roho ambazo zinaenda kinyume na wewe.
Wewe ndiye uliye Mungu wetu. Mikataba iliyokuwa imemfanya kurudi nyuma, roho iliyokuwa imemfanya kurudi nyuma, tunaivunja kwa jina la Yesu. Achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila roho iliyo kinyume tunaiangamiza kwa jina la Yesu Kristo.
Iwe ni roho za ukoo zenye kukufuatilia, zenye kufanya Bwana asisimame na wewe, roho za kifamilia, roho ya mababu, roho ya mabibi, kwa jina la Yesu tunamuondoa kwenye vifungo vya shetani, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yalishi kwamba amefungwa katika vifungo vya kila namna, lakini Bwana tunaenda kumfungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hatuna mamlaka juu yake sasa, kwa La Yesu Kristo, kila mizimu ya mababu na mabibi iliyovifunga, vipo vifungo waliofungwa navyo, tunaenda kuvifungua sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai.
Jambo lenye Kuleta huzuni katika moyo wake. Bwana, tunaliondoa kwa jina la Yesu. Wewe ndiye uliye Mungu, wewe ndiye uliye Bwana, wewe ndiye uliye Bwana. Achilia amani hata katika ndoa yake, achilia amani hata katika ndoa yake.
Achilia nguvu yako Bwana, achilia amani yako katikati yake, wewe uliye mshauri wake Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunaachilia nguvu, damu yako Yesu Kristo, damu yako Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai.
Wewe ndio unayesema kuishi kwa furaha na mke mpendaye na mume mpendaye. Yapo mambo mengi yanayoumiza, mambo mengi yanayoumiza Bwana. Wakati mwingine mtu atakurudi nyuma, lakini Mungu wetu, mama huyu ameamua kurudi kwako, ameamua kurudi kwako katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Tunafungua vile vifungo ambavyo vimefungwa juu yake katika jina la Yesu Kristo, vikuachie sasa, vikamwachie na kumweka huru sasa, kamwachie na kumweka huru sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo.
Toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Unabarikiwe, urudi kwa Yesu kwa upya kabisa. Mama Joyce,